Ndindi Nyoro ameikosoa serikali kwa uamuzi wake wa kuuza hisa zake katika kampuni ya Safaricom, akidai kuwa hisa hizo ziliuzwa kwa bei ya chini kuliko thamani ya soko, hali ambayo imewasababishia walipa kodi hasara ya mabilioni ya pesa. Sasa Nyoro anaitaka kufanyika kwa uchunguzi kuhusu mchakato huo, akidai huenda kulikuwa na udanganyifu wa bei kabla ya mauzo hayo. Joash Onsare anatuarifu.
Akizungumzia suala la uuzaji wa hisa za Safaricom, Nyoro alisisitiza kuwa mali ya umma inapaswa kusimamiwa kwa njia inayolinda maslahi ya Wakenya, akisema kuwa amekuwa akipinga kila mara uamuzi wa serikali wa kuuza hisa zake katika kampuni ya Safaricom.
Hii jambo si jambo tunafaa kuiona na macho ya kisiasa. Hii ni mali yetu kama Wakenya ambayo ni hisa bilioni 6.
Ndindi Nyoro anadai kuwa serikali ilikamilisha shughuli hiyo wiki iliyopita baada ya kupokea malipo ya shilingi bilioni 204 kutoka kwa wanunuzi, licha ya kile alichokitaja kuwa uuzaji wa hisa hizo kwa bei ya chini kuliko thamani yake halisi.
That after the closure of that transaction last week, just days after that, now Safaricom share price is trading way above the 34 Kenya shillings, even touching Kenya shillings 36 yesterday and even today.
Nyoro amelitaka soko la hisa la Nairobi pamoja na mamlaka ya masoko ya mitaji kuchunguza miamala yote ya hisa za Safaricom iliyofanyika katika kipindi cha miezi 8 iliyopita, akidai huenda kulikuwa na udanganyifu wa bei na kushushwa kwa makusudi kwa thamani ya hisa hizo kabla ya mauzo.
It is also clear that we undersold our most prized asset. Na hatuwezi nyamaza na hatuwezi sema ati imeisha. All the tools on the table must work so that this transaction is annulled and a proper process that fetches the optimal amount for our country is initiated.
Shughuli ya kuuza hisa za Safaricom iliendelea licha ya kuwepo kwa kesi mahakamani inayopinga mauzo hayo. Hivi majuzi viongozi wa upinzani akiwemo Kalonzo Musyoka walitangaza nia yao ya kukata rufaa dhidi ya maamuzi ya mahakama ya rufaa na kuahidi kufikisha suala hilo katika mahakama ya upeo. Aidha, kesi kuu ya utaratibu wa uuzaji wa hisa hizo itaendelea kusikilizwa katika mahakama kuu, ambayo huenda ikaamua kuwa shughuli hiyo ya mauzo ya hisa ilikuwa kinyume cha katiba na kuagiza ibatilishwe. Joash Onsare, TV47, Nairobi.